Jitihada kubwa sana.
Kwa hiyo nyakati za mwisho za wewe na marehemu huyo ambaye amepatikana, mwingine bado hajajua kama ni marehemu, ilikuwa ni kwenda kununua nguo dukani kwao.
Yeah. Nilikuwa nimeenda kununua nguo dukani kwake.
Na baada ya hapo hamkuweza tena kuwasiliana na
Yaani ndo tumeachana hapo, alafu dakika hizo ngapi ndo nakuja kuambiwa mtu amefariki, jengo limedondoka. Na mimi mpaka nimekuja kuona nilikuwa sijajua kama huyu atakuwa amefariki. Kwa hapo mimi na marafiki watatu ambao Shedi, Saidi na Neema. Ambao mwingine sijajua, Mungu amsaidie kama huko aliko, tuzidi kuwaombea, kama atakuwa yuko hai tuendelee, tutapewa taarifa na vyombo vya dola.
ambaye hajapatikana mpaka sasa hivi ni nani?
Msaidizi ambao wa Shedrack ndio hajapatikana na watu kama wawili ambao mimi nilikuwa nao muda huo.
Kwa hiyo Shedrack amepatikana, ambaye sasa mwili wake umepatikana.
Amefariki, ndio yuko hapa.
Saidi na Neema ndio bado Venance.
Yule msaidizi wake ambao ni Venance ndio hajapatikana. Yes, Venance.
Jeshi la polisi, tafadhali naomba wote tuelekee upande wa kushoto, sehemu kulia ambako viongozi waliingia.
Hatujui hatima ya kesho. Kubwa tuwe na upendo, tupendane, tuheshimiane, tushikamane. Hao watu waliofariki pale hakuna mtu ni ndugu yangu, ila ule ukaribu ambao mimi nikitaka jambo langu, nikitaka kitu changu, mimi nafanya biashara, lakini wao wananisaidia, wananisapoti. Kwa hiyo yani nimepoteza watu ambao ni marafiki wazuri, na ukiacha kwamba ni marafiki wazuri, pia wapo kwenye tawi langu kama mmoja wa vijana Chama cha Mapinduzi. Ina vingi vya kujifunza. Tumweke Mungu kati, kila mtu kwa imani yake.